Bwana, taarifa maeneo.
Tegemea Tunaona Chamazi Complex moja. Hey.
Tuambie bwana, mchezo dhidi ya Iringa Sports Club, dakika 90 zimetamatika. Mnazungumziaje baada ya matokeo haya magoli 4-0?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kila mchezo sio mdogo, haijalishi mnacheza na nani. Kwa hiyo michezo yote sisi tunayokutana naye huwa tunamheshimu mpinzani, haijalishi ni awe kama ambavyo watu wameona leo tumecheza sisi na timu daraja la ngapi, lakini tumemheshimu Iringa kama Iringa. Kwa hiyo amekuja, tumempokea, tumecheza naye, alhamdulillah tumeshinda.
Nadhani pengine labda kwa mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya ya kufanya rotation ndani ya kikosi, pengine labda na kuanzisha vijana, mmeona wapi haswa mwalimu kocha Richard Tausi kwenye kuwaamini vijana haswa wakiwa katika pitch?
Ni nzuri sababu kila inapotokea nafasi kama hivi, ina maana kocha anaamua kumpa nafasi kila mtu. Kama ulivyoona leo kaweza kuwaamini vijana, kawapa nafasi vijana, wamefanya kazi, timu imepata ushindi. Kwa hiyo nampongeza kwenye hilo.
Ubora wenu unazidi kuongezeka kila inapoitwa leo. Unadhani haswa kitu gani ambacho mwalimu huwa anawapa kitu cha ziada mkiwa katika uwanja wa mazoezi?
Mwalimu anatupa mazoezi mazuri na namna ya kujiamini pindi tunapokutana na mpinzani wa aina yoyote. Basi mengine kilichobakia ni juhudi za mchezaji mwenyewe binafsi kuelekea kwenye kila mchezo ambao tunakutana nao. Kama hivyo unavyoona tunapata matokeo kwa juhudi za walimu nje, wenyewe wachezaji wanapokuwa hapo ndani wakipambana. Kwa hiyo ni nzuri, inaleta chachu nzuri kwenye timu. Kama hivyo unavyoona watu wanapambana, tunapata matokeo.
Baada ya matokeo haya magoli 4 sasa inawasha taa ya rangi ya kijani kuonesha ni namna gani haswa mmedhamiria kwenye michuano ya CRDB Federation.
Ni nzuri, ni nzuri, mwanzo mzuri. Tunajua safari bana siku zote yani inayotoa mwangaza ina maana unavyoanza vizuri. Ukianza vibaya basi ukimaliza vibaya usishangae. Lakini kama ukianza vizuri na unatarajia maana utamaliza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini mambo mazuri yanaendelea kuja, inshallah tutafika mbali na tutaweza kurudia kama tuliyofanya msimu ulioisha. Kwa maana ni kazi nzuri kwa walimu na kwa wachezaji pia kwa ujumla, nawapongeza. Kazi imefanyika vizuri.
Neno lako kwa mashabiki, kitu gani haswa ambacho mnawaahidi kuelekea katika msimu huu?
Mashabiki waendelee kuja kwa wingi, wasikate tamaa. Watu wanaendelea kupambana kila leo. Kwa hiyo waiamini timu yao, waendelee kuja kwa wingi uwanjani kuipa support, kwa sababu wao pia ndio wanasababisha pia wachezaji pia tunakuwa tuna nguvu uwanjani baada ya kusikia, kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kuwaangusha pindi tunapojua washabiki zetu wapo nje. Kwa hiyo wasichoke kuja uwanjani, waje kwa wingi, sisi tutapambania timu, tutafika mbali na tutafikia malengo yetu yote kwa pamoja.
Fiti bado unarudi?
Taratibu taratibu, unajua sio chumvi kusema utaweka hapo hapo ikolee. Kwa hiyo taratibu taratibu tutanini ya.
Ila tumtarajie yule anarudi.
Inshallah kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tuache hayo yote, najua ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo basi tunaenda taratibu taratibu, inshallah na mimi nitakaa sawa.
Shukrani sana.
Asante sana.